E bana, big time sana kwako kwa kuendelea kuiaminia na kuitizama naizungumzia Homeland Media. Mimi naitwa Ghost Kiula Chugen Savage kutokea Arusha, Tanzania, na leo niko na mshikaji ambaye anaenda kufanya mapinduzi kwenye industries ya burudani kutokea hapa Arusha, Tanzania, kwa sababu EP yake ya Poison iko all the way. Umeona bana, iko njiani ama inanukia ama whatever it is ambavyo utaamua kuita, lakini vile vile tayari ameshafanya ngoma ama ameshafanya kazi na majina makubwa tu kwenye industries yetu ya muziki wa Bongo Flava. Nawazungumzia Machali Watundu, Punch BMB, Bob Lim na washikaji wengine wengi. E bana, niko na man himself, my man Poison Dafee Master. Ni aje man?
Baridi man, inakuwaje?
Kama kawa, ishu vipi?
Kama kalambwanda, mzigo mkubwa kama kanyapunda.
Ndio. Unafiliaje hapo sasa hivi kuelekea siku ya uzinduzi wa EP yako ya Poison?
I'm so proud of myself kwa sababu nimefanya kazi kubwa sana mpaka hapa tumefikia, yani we done at all, we done, yeah.
Okay. Umetumia muda gani labda kukamilisha project nzima ya Poison?
Almost miezi 7 mpaka 10.
Miezi 7 mpaka 10.
Yeah. Miezi 10 imekamilika kuandaa EP.
Okay.
Yeah.
Kwenye EP kuna aina gani ya mziki ambao umefanya humo ndani?
EP sana sana imebase kwenye Afro dancehall, imebase kwenye genge, imebase kwenye sana sana imebase kwenye dancehall pia. Afro dancehall, dancehall na genge.
Okay, EP na mikwaju mingapi labda?
EP ina mikwaju kama 8 ya moto, ya hatari, yani hatari ninavyokuambia.
Na production imefanyika?
Production nzima imefanyikia studio za Noizmekah chini ya DX. Imeproduciwa na DX na Bob Lim. Kwa executive producer ni DX, produced by Lick Touches.
Okay, that's fine. Noma sana. Kuelekea siku ya uzinduzi wa EP yako ya Poison, kuna baadhi ya majina makubwa pia ambayo tumeyaona mpaka sasa hivi ambao umeweza kuwaalika ama kuwaita kuja kukupa support, si ndio? Ulikuwa unaangalia nini kwanza ukiwa unachagua watu ambao unaweka kwa ajili ya kukusupport?
Mimi nilikuwa naangalia watu ambao wako willing na watu walikuwa wanasupport since na rekodi EP, since naiandaa. So nilikuwa naangalia wale watu ambao walikuwa wanasupport. Kwa hiyo sikuangalia jina la mtu wala nini. Kama unaona ni wakubwa ni wewe, lakini mimi nilikuwa naangalia watu ambao walikuwa wananisupport.
Okay. Kwa hiyo wote ambao umewaweka pale kwenye nani ni watu ambao walikuwa wanakusupport from the beginning?
Yeah, walikuwa wanasupport moral and material. Kuna watu walikuwa wanasupport moral and material kama Diparato, Fido Vato, ni watu ambao wamekuwa wakinisupport sana. Nigia C, Companyero, Bob Lim, yani watu wote, Zedi Wadi, hiyo ni teamwork yangu ambayo huwa nafanya nao kazi kila siku.
Okay. Mimi nakumbuka moja kati ya ngoma yako kubwa umefanya na Machali Watundu, lakini sijawaona kwenye poster. What's happened?
Unajua ni maswali hawakuja kichwani kwa muda ambao nilikuwa naandaa watu wangu. Kwa hiyo sio shida pia. Lakini pia kuna tofauti kati ya upande wa pili na upande wa pili ambao pia mimi hainihusu kwa sababu siwezi kuchukua, yani siwezi nikashindwa kufanya kazi na mtu fulani kwa sababu mtu fulani amegombana na mtu fulani, unajua. Mimi nafanya kazi na mtu kutokana na mtu nayeona kwamba naangalia vision yangu ambayo naiangalia mbele. So huwezi kunikwamisha Ghost umegombana na Biz Homeland halafu mimi nikagombana na Biz kwa sababu umegombana na Biz. No, mimi nitaangalia. Si haiwezi kuwa advantage kwamba nikachukua advantage.
Lakini before tunakumbuka ulishatambulishwa wewe ni unakuja MW genge mbaya na nini, whatever the case it is. Before, kama unakumbuka wakati ngoma ambayo mmefanya pamoja ikiwa inatoka, na tuliamini kabisa unakuja kuwa member wa MW.
Hayo ni mambo ambayo ni mambo ya kifamily. So mimi sidhani kama kuna haja ya kuongelea hapa, lakini tuongee mambo ya msingi ambayo yatakuwa yako yanakuza sanaa. Tuongelee mambo ya msingi kuhusu hiyo issue ya siku hiyo, lakini tuachane na mambo mengine kwa sababu mimi sioni kama ana faida. Hata tukiongelea hapa itakuwa na faida. Tuangalie kwamba watu
Kwenye collaboration kwenye EP washikaji wapo.
hapana. Na pia EP niwadokezee tu kidogo. EP ina wasanii kibao. Kuna mtu msanii kama Mapanchi Bembi yuko pale, Kuna msanii kama Niga C yuko pale, kuna msanii kama Zaidi Wadi yupo, kuna wasanii kibao, Bob Limu yupo, kuna wasanii kibao, lakini wengine watakuwa surprise, mtakuja kushuhudia siku hiyo tarehe 8 mwezi wa 9.
Okay. Venue ambapo tukio litakuwa linafanyika ni Milele Hostel. Milele Hostel pale tunapajua, Fido ni mmiliki wa ile eneo kama sikosei, ndio? Kwa hiyo wewe ulichukua kigezo gani cha kuchagua kupeleka event yako Milele Hostel labda?
Unajua always mimi nafanya kazi na teamwork, na teamwork yangu ndio huwa inapanga tufanye hichi, tufanye hichi, tuachie hichi, tusiachie hichi, tukafanye venue, tuifanyie hapa, tufanyie mimi na teamwork. Kwa hiyo mimi mwisho wa siku ni mimi tu nakuaga tu natoa conclusion kwamba fresh, lakini hiyo ni kitu ambayo imefanywa na teamwork. Yeah.
Okay, kwa hiyo ni teamwork ndio ilikaa ikaamua kwamba event nzima ikafanyike Milele Hostel.
Yeah, ni teamwork kwa sababu mimi siwezi kufanya kazi mwenyewe. Yaani ukiona kila kitu kinatokea Dafee anafanya mambo makubwa na nini, ni watu wananisupport. Ni support ya watu, ni watu wananisupport na teamwork mimi, na teamwork yangu inaitwa Hard and Smarter Team. Smart and Harder Team. So tunafanya kazi pamoja na ndio watu ambao wananisupport, vendors pia wananisupport. Kwa hiyo ni watu ambao wananipa ushauri tufanyie sehemu fulani, tufanyie sehemu fulani. Kwa hiyo ndio mambo kama hayo.
Unahisi kuna baadhi ya wasanii watashindwa kuja kwenye event yako kwa sababu ya location ambapo umepeleka tukio lako kufanyika?
Mimi sidhani kama mtu anakuja kumsupport Dafee atatumia advantage kwamba Dafee yeye amegombana na mtu fulani, kwa hiyo atakuja kumsupport Dafee kwa ajili ya mtu fulani. No, kama umeamua kumsupport Dafee utakuja siku hiyo na utakuja kunisupport. Lakini kama ulikuwa una nia kunisupport, ulikuwa ni mnafiki na hutakuja pia. Lakini mimi naamini kama mtu ulikuwa una nia fulani ya kumsupport Uchalia afike mbali. Maana mimi wote tunapambania sanaa yetu tufike mbali, muziki wangu ufike mbali, kwa sababu mpaka sasa hivi watu wananikubali, watu wanakubali kitu ninachofanya. Kwa hiyo kama una ile roho ya kumsupport Dafee, huwezi kuacha kuja kwa sababu umegombana na Fidovato. No, au hauna mahusiano na Fidovato au umpendi Fidovato. Maana kuna watu wengi sana, millions of them wanakubali Fidovato, lakini kama umkubali Fidovato sio sababu, situmie advantage hiyo kunikandamiza mimi, kwa sababu mimi pia nimeifanyia pale kutokana na timu yangu iliamua kufanyia kule, sio kwa sababu ya usiangalia kwamba umegombana na nani au apatana na nani.
Okay, labda tungependa kufahamu viingilio hiyo siku vitakuwa ni how much kwa mtu ambaye atapenda kutaka kuja kukusapoti, lakini kutakuwa na activities gani nyingine, EP itakuwa inauzwa hapo ama kutakuwa kuna jambo gani lingine?
Ya pale kiingilio ni free, ni wewe tu uandae hela yako, save the date.
Oh, ni free.
Ya kiingilio ni free. Kwa hiyo ni wewe save the date, save the cash. Kwamba siku hiyo ukija pale kuenjoy hela yako utakuwa unatumia hela yako mfukoni. Kuna vinywaji tunauza pale, kuna kila kitu. Kwa hiyo mkija pale hivi ni kula butters, kuna watoto wazuri, kuna machizi najua hawana mademu, kuna mademu najua hawana machizi, wakija pale tunafanya negotiation ya pale ya mademu na machizi, machizi na mademu. Kwa hiyo siku hiyo we have fun, kuna mashisha, kuna kitupa, kuna watu yani pale ni kila starehe inafanyika, no limitation, no limitation yoyote. Kwa hiyo watu wakija pale najua wataenjoy, watakutana na wasanii kibao, watakutana na Fidovato, watakutana na Deeper Rato, watakutana na wasanii kibao kutokea Itaona, watakutana na Bob Lim. Kwa hiyo pia Homeland Media watakuwepo watu kibao, unajua.
Okay, kitu gani ambacho kinakupush wewe zaidi sasa hivi kwenye kupeleka kazi zako front page?
Noisemaker, shout out kwa Noisemaker, shout out kwa Vendettas OG, shout out pia kwa timu yangu Bob Lim na Zediwadi, pia ni watu ambao wananisupport sana. Shout out kwa brother mkubwa Fidovato, shout out kwa Defextro. Yani much respect wa Milele Hostel na Vato Loco kwa ujumla, pia ni watu ambao wanasababishia kazi zangu zinafika, lakini much respect ni kwa Noisemaker, ndo timu ambayo inasimamia michongo yote. Kuna watu wengi wananisupport, lakini pia Noisemaker is the best one, ndo amesimamia mchongo mzima wa EP, maana imfanyikia EP nzima imfanyikia pale, nyimbo zote 8 zimerekodiwa Noisemaker, kila kitu ni wao. Kwa
Dafee yuko na experience ya kuperform kwenye event na show, kwa sababu juzi kulikuwa kuna event ya Chindoman Festival ambayo ilifanyika Bills River na tuliona wasanii wengi sana wa nyumbani waliopewa nafasi, lakini wewe haukuwepo.
mimi sidhani kama kuna msanii ambaye anafanya vizuri town kwenye show kama mimi. Yaani namba 1 mpaka namba 6 itakuwa labda ni mimi. Kwa hiyo kama utakuja niweke kwenye show itakuwa hizo ni labda ni labda kuna utimu au kuna hiyo show ilikuwa ni ya familia, waliamua kufanya labda familia ndio ilikuwa ni show ya familia. Wakaamua kuwekeana familia na au kujuana, ilikuwa ni show ya kujuana. Lakini kwa kuangalia kwamba mashabiki wanataka kitu gani pia kwa town kwa sasa hivi ni uongo, ni mbaya. Dafee anafanya vizuri na watu wanampenda na watu wanatamani wamuone kwenye show awaburudishe. Lakini kama kumweka Dafee, it means kwamba kuna namna ya utimu au namna fulani, lakini sijajua ni kwa nini. Lakini mimi simlaumu mtu kwa sababu pia watu ni wengi, wasanii wanafanya vizuri ni wengi kutokea town. Kwa hiyo sio lazima uniweke mimi tu, kuna wasanii wengi wanafanya vizuri.
Okay, story ambazo ziko mtaani watu wanasema kama watu ambao hawakuchaguliwa kuperform kwenye Chindo Man Festival ndo wamejiorganize wanakuja kwenye show yako.
Sidhani, mimi sinaga matabaka. Kwa hiyo kama
Kuna mtu yote ambaye ameperform kwenye show ya Chindo Man Festival atakuja kwenye show yako?
wengi tu.
Kama
Kama Stopa atakuwepo, Niga C na nili Zaidi Wadi atakuwepo na aliperform kwenye Chindo Man Festival. Kwa hiyo mimi sidhani kama tuna utofauti. Hatuna utofauti, ni swala tu la teamwork na teamwork fulani au familia fulani na familia fulani, lakini mimi sijaweka family, mimi naweka watu wanaofanya vizuri.
Okay. Kazi ni nyingi, una video ambazo zimetoka, lakini mashabiki wanasema Dafee ana delay sana kwenye kutoa video.
Ni kutokana pia madirector wa Arusha bana, mnatuangusha sana. Arusha madirector cheche. Arusha madirector wanafelisha wasanii, na pia madirector wa Arusha wanaiga formula ya da kwamba tunataka ushuti, anakwambia milioni ngapi. Sasa hizo milioni ngapi wewe kwa mziki upi? Tuangalie namna ya kubebana kwa sasa hivi ili tukifika huko mbele ndo tujue namna ya kulipana hizo pesa. Mimi sasa hivi ukiniambia nitoe milioni 2 kwenye video, naitoa wapi na inairudije hiyo milioni 2? Kwa hiyo unataka tuangalie kalo budget fulani hivi ambao wewe unaangalia kukodisha labda kwenye ku afford camera, swala la usafiri, tupushiane ili tuangalie, yani tusapotiane ili tufike juu. Tukiwa na nguvu, mimi nikiwa na nguvu kama Dafee msanii, producer alinirekodia na yeye anakuwa na nguvu, na director aliyonishutia anakuwa na nguvu, na watu waliozunguka wote wanakuwa na nguvu kwa sababu tayari wako na mtu mwenye nguvu. Kwa hiyo nikimpush mtu fulani, tukampush labda Zediwadi, Zediwadi akiwa na nguvu, watu timu yake nzima inakuwa na nguvu. Ni kama Wasafi. Wasafi Diamond ana nguvu, ndio maana ile timu yake nzima msanii wote akija pale anakuwa na nguvu kwa sababu ya ile kusapotiana, ni push move, yani kuweka tunasema ni nini? Yani kuweka umoja, umoja ni nguvu. Inasaidia.
Okay, hapo kwenye umoja ni nguvu. Show nyingine ambayo itafanyika mwezi wa 9 ni show ya Trix Tonic ambayo itafanyika tarehe 17 pale The Boss. Vipi, wewe unaweza kwenda kumsupport?
Mimi Trix mwanangu, Zediwadi mwanangu. Mimi sijaangalia kwamba Zediwadi anagombana na Trix na mimi ndo nagombana na Trix au kuna ugomvi kati yao hawaelewani.
Kwani Trix hayupo kwenye show yako?
Yupo kwenye show yangu na atakuwepo.
Trix atakuwepo?
Dankaz watakuwepo, Trix atakuwepo. Ya, na niliwasiliana na unajua nilikuwa nimepoteza simu, kwa hiyo nilikuwa sina namba ya Trix. Kwa hiyo akanicheki na akanicheki nani CD the boy, akanicheki ananiambia vipi mbona Trix hujamweka? Nikamwambia nitumie namba yake niwasiliane naye, nikawasiliana naye ndo nikamcheki nini fresh, hamna tatizo lolote. Kwa hiyo kwenye Trix nitakuwepo na Trix atakuwepo kwenye show yangu, hata kama siko kwenye poster au yeye yuko kwenye poster, I make sense kwamba ndo hatakuwepo kwenye show, atakuwepo.
Wasiliana naye.
Of course nimewasiliana naye.
Okay, kwa kumalizia unaweza kutukumbusha tukio litakuwa linafanyika wapi, kiingilio ni shilingi ngapi na ni kuanzia muda gani na shughuli gani kubwa ambayo itakuwa inafanyika hiyo siku?
Siku hiyo kikubwa tulikuwa tunafanya ni listen party, na itakuwa ni party fulani, ni kama barbecue fulani, ni party fulani tu ya Nyamwezi nini.
Manyama, foods, drinks.
Kuna manyama, kuna drinks, kuna mashisha, kuna kila kitu, kuna each and everything, kuna walami kule wazungu, kuna wale watu wanapendaga walami, walami kule ndo usipime, wamejaa. Kwa hiyo unakaribishwa pale, uje tu enjoy, tukutane Arusha nzima tunakutania pale siku hiyo. Kwa hiyo Arusha nzima tunakutania pale. Wewe utajiuliza mtaani mbona umebaki mwenyewe, Wanyamwezi wenzako hawapo, kumbe wako Milele Hostel kule. Kutana kule, tuna enjoy, tutabadilishana mawazo, kuna watu wanahitaji collaboration labda na Dafee, kuna watu wanahitaji collaboration na Fido Vato na Zediwadi. Na siku hiyo sasa ndo siku ya kuongea kwamba wewe ase Dafee kanifanyie vocal kwenye ngoma yangu, kanifanyie chorus, Boblim kanifanyie chorus, sijui Fido kanifanyie verse, kanifanyie chorus, Dipa sijui kutakuwa kuna kupeana connection, kuna stuff like that, tunajadili game la Arusha linafika wapi. Kwa hiyo kutakuwa kuna family fulani ambayo itakuwa kule. I know you gonna enjoy good music alive, maana EP ina madude ya hatari.
Okay bana, Dafee, asante sana kwa time yako. Tunatazamia kuwepo pia kwenye siku ya event. Naamini sisi pamoja na timu ya Homeland Media tutakuwepo hapo kwa ajili ya kupush na kusupport, right?
Sure, one love.
That's what's up. Aya, kitu cha mwisho cha kumalizia ni kipi? Kwanza ulikuwa unataka kusema nini?
Mimi nilikuwa nataka niwaambie kuhusu watu kufika Milele Hostel. Kuna kwenye posta yangu pale kuna namba pale chini. Zile namba ukizipiga simu utakuwa unaelekezwa direct sehemu ya tukio.
Ni kuanzia saa 1 mpaka saa 6 usiku na kuendelea. So lakini sisi tutafanya masaa yetu kadhaa mpaka saa 4, saa 5 tutakuwa tumemaliza mchongo wetu, alafu then pataendelea kubang na watu wataendelea ku have fun and stuff like that. Yeah.
Okay. Kitu gani kinakukera cha mwisho? Tuambie kitu kinachokukera kwenye mziki wa Arusha kutoka kwa wasanii, maproducer pamoja na media ambacho unahisi hakipo sawa, na vile vile umejiandaaje? Unahisi wewe utakuwa ni mmoja kati ya wasanii wanao perform Fiesta mwaka huu hapa Arusha?
Saa Arusha usiponiweka kwenye Fiesta utakuwa labda una lako jambo, lakini I'm doing good sasa hivi. Ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye anapendwa na watu. Kuna watu pia watatamani kuniona pale, wengi sana Arusha itatamani kuniona pale. Kwa hiyo usiponiweka itakuwa labda ni kuna namna. Na kingine kitu ambacho kinanikera hii town ni ma presenter wakubwa wanasupport sana wasanii wa Dar bali wasapoti wasanii wao nyumbani, na wanasupport wasanii ambao wameshatoka bali wasapoti wasanii ambao wanakuja na wanafanya vizuri. Kwa hiyo tuangalie hilo, tusisupport sana wasanii ambao wametoka, maana tayari wameshasapotiwa na hawahitaji shobo lako. Hiyo shobo yako unawasupport ni wanaona ni shobo, sio kwamba unawasupport. Kwa hiyo support wasanii wako wafanye vizuri and then ujivunie, be proud of your product. Unajua? Hivyo.
Haina noma bana, asante kwa time yako. Hey man, huyo tulikuwa naye hapo anaitwa DAFEE Master ambaye anaenda lunch ama tunaenda kwenye listening party yake. Nafikiri itakuwa ni weekend hii hapa ya kwanza kabisa kwa mwezi wa September. So make sure utakuwepo pale Milele Hostel. Mchongo ni hapo, tiketi unaweza kumpigia simu mwenyewe DAFEE Master kupitia posta ambayo unaiona kwenye screen yako, lakini vile vile kupitia posta ambazo umekutana nazo kwenye social media. One more time. Mimi naitwa Ghost Kiule Chugan Savage, nyuma ya kamera alikuwa mtu mzima Busy on Mission. Asante kwa kuangalia. Until next time. Thank you.